Kamene Goro ameweza kutishia DJ Dibonz atampiga risasi ya matako kama hatamwachilia cha uzuri na aweze kusign the divorce papers. Inatambulika kuwa huyu jamaa amekuwa akiwekwa kwa nyumba ya Kamene, na ndiyo maana Kamene anazunguka from one interview to the other to try and prove a point that that particular man is useless. Lakini kuna mahali mlichochwa. Kamene Goro ametokelezea akasema wakati alikuwa hospitali, part of the story, ati yeye pekee ni yeye alikuwa anajiangalia na familia yake, na akaongeza DJ mwingine anaitwa DJ Yal. Wewe kaa nyinyi mnataka kudinyana, si lazima upite hizi highway zote. Oh, you know this guy is the one who protects me. I like this one somehow. Uh-uh. Usipitie all that particular wrong route. Kuja mosmos, sema mimi sipendi yaka, nimeonja hii msorombo ni matosheka. Kitu ingine, Kamene Goro, ile kitu ilikuwa imemweka pale hospitali ni utumizi mbaya wa bangi, shisha, sigara na pombe. Kila mtu anajua, hata video ziko kwa internet, ukienda usearch utaona mahali Kamene Goro anavuta bangi. In fact, do you know wakati wa harusi ya Kamene Goro alikuwa anavuta bangi, tukijiangalilia hivi kwa video hata iko anavuta bangi kwa harusi yake, na ndio maana hiyo harusi haikuwekwa public because hiyo harusi ilikuwa na ushoga mingi. Kwanza tuanzie hapo, harusi ilikuwa imejaa mashoga, maleleo alikuwa amejaa pale, na mimi sina shida na wao, hata wakienda kunyonga hapo ama wafanye chenye wanataka kufanya, who cares? I do not care because watu huku nje wanajifanyanga wako standard zingine international, kumbe tu ni mapoko tu wa kawaida wa kawaida. Imagine wako tu vile tu kawaida, lakini wanajifanyanga special na hakuna venye wako special. In fact wameparara na hawataki kuonyesha in public. Sasa huyu dem alifutwa kazi akakuwa mgonjwa. Sasa angalia hizo troubles all the same time, na alikuwa na expect aka jamaa kafukusui kake ambako alikuwa nakalipia nyumba ati kaweze kuafford kulipa hiyo keja, akawezi because zile gigs kalikuwa kanapata za klabu, hata hiyo doa haifiki hapo. So ile do kidogo imebakia kanapatiwa promotion hapo. Imagine umeenda kwa klabu, baadaye uende kazi, hiyo klabu inakwambia labda tukupatie pombe kama promotion because wewe haujafika bei yetu. Alafu ule mtu alikuwa anamtetea ni Kamene Goro na kako hospitali ni kagonjwa, and still Kamene wakati aliamuka kwa hosi alikuwa nadhania huu mzee hayuko, but huu mzee alikuwa na yeye. The same story Kamene Goro anazunguka huku kwa mapodcast akipeana, anadanganya Wakenya. One of the uongo ambao ni uongo kubwa sana. Hii ni uongo international, uongo ambaye haijai sikika mahali pengine kwa hii dunia. Kamene Goro anasema aliona sanduku likiingia ICU. Kwanza niwaambie hivi, hizo zinaitangwa hallucinations. Ukisikia mgonjwa anaamka anasema, "Guy, mimi nilikuwa naona masanduku zikiingia, watu wanaanguka huko wanakufa. Alafu mimi nilikuwa mgonjwa kabisa na ni mimi nilitoka kwa hiyo." Praise the name of the Lord. Hata Mungu anaona wewe unatudanganya, unatubeba ufala. Because hiyo wakati yote hukuwa pale hospitali na kitu ikakufanya hata ukuwe mgonjwa kabisa, inaitangwa the withdrawal symptoms, because ulikuwa umezoea pombe, ukiamka pombe, ukikaakaa pombe, yani ulikuwa umeizoea kabisa to an extent that ukikaa hivi bila pombe unaanza kuhallucinate. Ushaiona mtu wako addicted na madawa za kulevya until the moment ambayo hako intoxicated, saa hiyo ndio anakaa kaa zimeshika, zimeshika, ziko nare, zimeriet. Now that is Kamene Goro, and she doesn't want to say that to the public because ataaibika. Anajua that is the truth, but anaogopa kusema because itamuaibisha zaidi. I don't know how ma celebrities watatudanganya hadi lini. It is time mi nianze kuambia ukweli venye iko. Kuna mabeshte wa Kamene Goro Walisema hivi kwa comment section pale Nairobi Gossip Club, walisema DJ Bonez aka Mr Mahende alikuwa anaenda pale, alikuwa anaingia, alikuwa anaenda anaangalia Kamene, alafu yeye anaishia zake. But kuna beshte yake moja alichoma huyo dem kwanza anakuanga lele mbaya. Kuna video nilionanga yake wakinyonga, na walikuwa wananyonyana hivi kwa manunu na masusu, and I was so disgusted to watch that particular video. Ilikuwa mbaya, ilikuwa inaudhi, ilikuwa ina bore. Inaudhi, ina bore. Now, this is the thing, and this is the message a lot of you don't want to see, don't want to hear. Pale ICU, ICU kuna kuanga na kitanda moja, my guy, ya mgonjwa. ICU inamaanishanga machine ndizo zinakufanyia kazi, yani unaassistiwa, hata hupumui hivi. Ni mashini zinakusaidia kupumua. So Kamene Goro alikuwa anasaidiwa kila kitu hadi kunyamba. Imagine unasaidiwa na mashini kunyamba, ororo ya ye guy. Kunyamba. Of all the things, anasaidiwa na mashini kunyamba. Drn, drn, drn. Ay, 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 ay. Hiyo nayo ilikuwa mbaya. Ilikuwa, bila fitina, hiyo ilikuwa mbaya. Unasaidiwa na mashini kunyamba. Enyewe alikuwa amezidiwa, lakini Mungu ni msoo because Mungu amekarudisha uhai. Although kalitudanganya, Mungu alikarudisha uhai. Now, here is the thing that majority of you don't want to agree with, don't want to relate with it. Mi nitawaambia ukweli, kama mnaichukia muichukie. Zile vitu alikuwa naona kama masanduku, masanduku kwanza haziingiangi hospitali. Masanduku zinakuanga huko kwa mochari. Sanduku huwezi hata mtu anatolewangwa na kamachera kengine. Kuna machera inaitwa kwa Kiswahili machera, yani inaingia hivyo ikisukumwa kwenye msukumo wa aste aste, tena inatolewa vizuri bila kiherehere na bila kelele, inakutoa mos mos. Alafu wewe unakuja because uko na hallucinations. Sasa hiyo uko ile ka moment ya kai, I miss kuvuta fuaka na kuvuta ganja. Udem alikuwa mbaya. Sasa kama yeye anajiamini sana na anataka kutuambia si hizo vitu ambazo zilifanya akuwe mgonjwa, aende kwa club avute shisha saa hii tuone. Go and try it. Si unajifanya ukidanganya huku wa Kenya, si hizo zilikuwa zinakufanya ukakuwa mgonjwa. Go and try them. Wakenya watashtuka sana, huwezi ziguza tena. At least saa hii ndio maana unazunguka kaa wazimu. You are not stable. That is the reason that we cannot even judge you because wewe ni kasaiko sasa. Nimekupatia miezi 3, 4, 5. Mwezi wa 5 utakuwa sober. Kamene Goro, mwezi wa 5 utakuwa sober. Ukitakuwa ukitembea kwenye hizi streets kama mtu ambaye ako na akili zinafanya kazi vilivyo. Otherwise saa hii naangalia hivi nasema ai, aka hakana kichwa.